Ya Jumapili ya leo ambayo Bwana ametupa nafasi. Kwa wageni tunawakaribisha sana, jisikieni vizuri kuwako mahali hapa. Ni mahali sahihi sana kwa roho yako. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Uko mahali sahihi sana kwa roho yako, na ni imani yangu Jumapili ya leo Bwana atasema nawe na maisha yako yatapokea hatua nyingine. Amen. Kanisa letu linaitwa EAGT, Evangelistic Assemblies of God, Kilimanjaro Community Church. Wengi wamezoea kulifahamu kwa jina la KCC. Tuko mahali hapa tukimwabudu Bwana na tunamuona Mungu akizidi kuyaimarisha maisha yetu siku hata siku. Amen. Tunaendelea kujifunza maneno ya Mungu, na kama tulivyosema, leo ni siku yetu ya 28 katika safari yetu ya maombi ya siku 40. Ni imani yangu kwamba Bwana ataendelea kutufundisha mambo mbalimbali ambayo yataendelea kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Leo nitakwenda kufundisha somo jipya tofauti na lile ambalo tulikuwa tumefanya wiki iliyopita. Kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotujalia, tutajifunza kwa makundi makundi, kwa sehemu kwa sehemu, na ni imani yangu katika hili utapata hatua ya kuendelea mbele zaidi. Amen. Tutakwenda kujifunza somo linalosema karama za Roho Mtakatifu na namna zinavyofanya kazi katika kanisa. Karama za Roho Mtakatifu na namna zinavyofanya kazi katika kanisa. Karama za Roho Mtakatifu na namna zinavyofanya kazi katika kanisa. Ni muhimu Wakristo kufahamu kwamba nguvu ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Kanisa lolote lisilokubali, lisilotambua, lisilotamani Roho Mtakatifu kufanya kazi katikati yao, kanisa hilo hata kama linakusanyika kwa ajili ya kitu kinachoitwa ibada, kanisa hilo ni mkusanyiko wa kawaida wa kijamii kama ilivyo mikusanyiko mingine ya walevi, mikusanyiko mingine ya vikao vya harusi na sendofu, na mikusanyiko mingine yote unayoifahamu kwenye jamii.
Amen.
Ili ibada iwe ibada kamili katika kanisa, ni lazima nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu uwepo.
Amen.
Makanisa na imani nyingi za Kikristo katika madhehebu yake wanakubali na kutambua kuhusu uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini wengi hawaamini juu ya udhihirisho wa nguvu zake katika kutenda kazi. Na hapo ndipo ambapo tunapungukiwa, tunashindwa kufika kwenye viwango ambavyo Mungu amevikusudia kupitia kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikimaliza somo hili nitaanza kufundisha somo jingine kuhusu tabia za Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini, na nitamuelezea Roho Mtakatifu kwa kina zaidi na utapata nafasi ya kumwelewa zaidi. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo tujikite zaidi katika karama za Roho Mtakatifu na namna zinavyotenda kazi katika kanisa. Tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 mpaka wa 12. Tuna display pale pia, waweza kutazama kinachoonekana pale ikiwa unapata shida kidogo kufungua kwa haraka. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 mpaka wa 12. Mstari wa 4 mpaka wa 12. Inaonekana 4 mpaka 6, ndio maana naisubiri. Wakorinto wa kwanza 12, 4 mpaka 12.
Biblia inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mstari wa 7, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. 8, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. 10, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. 12, maana kama vile mwili ni mmoja una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Bwana asifiwe. Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Korinto akijaribu kuwapa shule kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Anataka wafahamu namna ambavyo Mungu anatenda kazi kwa njia ya Roho wake kupitia karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu ni nini? Ni zawadi za Roho Mtakatifu kwa kila mwamini. Ni zawadi za Roho Mtakatifu kwa kila mwamini, yani kwa kila mtu aliyempokea Kristo na kumpokea Roho Mtakatifu kwenye moyo wake. Ni zawadi za Roho Mtakatifu kwa kila mwamini ambazo zimewekwa kwa lengo la kujenga kanisa na kusaidia kazi ya Bwana itendeke. Ni zawadi ambazo Roho Mtakatifu anaweka ndani ya mwamini, mtu aliyempokea Kristo na Roho Mtakatifu akaingia ndani yake. Alafu zawadi hizi zinatofautiana kutoka mtu mmoja hata mwingine, maana inapoletwa zawadi huwa hatuamui unataka nini. Ndio maana anasema humpa kila mtu sawasawa na apendavyo yeye. Bwana asifiwe. Ambapo lengo kubwa ni nini? Ni kumjenga Mkristo, kulijenga kanisa na kufanikisha kazi ya ujenzi wa ufalme wa Mungu duniani. Tunaenda pamoja. Nataka nikupitishe kwenye kweli kuu mbili kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Leo nitakupitisha mbili tu. Kweli kuu mbili kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Kweli ya kwanza, kweli kuu mbili kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Kweli ya kwanza, kila mwamini aliyempokea Roho Mtakatifu amepokea ndani yake karama kwa kadiri apendavyo Mungu mwenyewe. Kila mtu aliyemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho Mtakatifu alipoingia ndani yako, aliingia akiwa na kifurushi ndani yake chenye mengi ambayo Mungu anataka yawe ndani yako, na moja ya kifurushi ambacho Roho Mtakatifu aliingia nacho ndani yako ni karama za Roho Mtakatifu kwa kadiri apendavyo yeye. Yaani ametupa, tunatofautiana kwa kadiri apendavyo yeye. Utaona hiyo kwenye Wakorinto wa kwanza 12:11 ambayo tumesoma hapo, Wakorinto wa kwanza 12:11 ambayo inasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kanisa Mungu ameweka karama ndani yetu, tutaziona, lakini karama hizi zinatofautiana kutoka Mkristo mmoja na mwingine, mtumishi mmoja na mwingine, na ndiyo maana ni kosa kubwa sana katika kumtumikia Mungu kutamani kuwa kama mwingine. Mwambie jirani yako, tamani kuwa wewe kwa kadiri ile alivyokujalia Mungu kwa Roho wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo ndani yako kuna karama za Roho Mtakatifu zinatenda kazi kiasi gani? Hiyo tukuulize wewe, na tutapita kwenye shule hiyo namna ya kuruhusu karama za Roho Mtakatifu zitende kazi ndani ya maisha ya kila mwamini. Bwana asifiwe. Kweli ya pili, kweli ya pili, Mungu hutupatia karama kwa lengo la kujenga na kuimarisha kanisa lake. Kweli ya pili, Mungu hutupatia karama kwa lengo la kujenga na kuimarisha kanisa lake. Angalia Wakorinto wa kwanza 14:12. Wakorinto wa kwanza 14:12. Wakorinto wa kwanza 14:12 inasema, vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Lengo la Mungu kuachilia karama mbalimbali ambazo tutaziona ni lengo kubwa moja tu, kulijenga kanisa. Anawafundisha Mtume Paulo kanisa la Korinto, anawaambia, ninajua mnatamani, ninajua mna hamu, lakini nia yenu ni lazima iwe sawasawa. Moja ya changamoto inayosumbua leo katika kanisa la Mungu ulimwenguni ni watu kutumia karama za Roho Mtakatifu kama njia ya kujipatia fedha, mali na utajiri. Jambo hilo limesababisha hata watumishi wa Mungu wengi ambao Mungu ameweka karama mbalimbali ndani yao, watu kuwaona kama wajasiriamali wenye lengo la kujipatia fedha na sio kuihubiri Injili ya Kristo. Kwa sababu karama zimetumika na sisi watumishi na Wakristo kwa lengo la kutaka kujikusanyia mali, kwa lengo la kutaka kujipatia umaarufu. Nisikilize, usitafute umaarufu, tafuta Yesu kujulikana. Yesu akifahamika, watu watakuelewa tu. Unanielewa vizuri? Vijana wengi leo mnatafuta kuwa maarufu, mnapoteza muda. Watu wote waliokuwa maarufu unaowajua duniani hawakuwekeza nguvu kwenye kutafuta kuwa maarufu kwenye maeneo yao. Waliwekeza kwenye kuwa watu bora sawasawa na kusudi ambalo wanatamani kulifikia, na walipofika ulimwengu mzima uliwajua na kuwafahamu. Haleluya! Tunaenda pamoja eh? Anasema, anawakumbusha, jamani, kanisa lazima tufahamu. Tunapoendelea na somo hili, Roho Mungu atakusaidia. Kuna karama zitaanza kutenda kazi ndani yako, lakini lazima ujue lengo la karama sio kujipatia mali, sio kujipatia umaarufu, sio kujipatia utajiri, ni kulijenga kanisa na kuimarisha mwili wa Kristo. Leo watu wengi hata wanaingia kwenye huduma wanafikiri kwenda kumtumikia Mungu kama mchungaji ni njia rahisi zaidi ya kupata mali, maana Wakristo wanaleta sadaka. Yaani watumishi wanaanza kuona sadaka ni mali zao. Una akili wewe? Amejibu vizuri mke wangu, hawana. Lengo la karama za Roho na kuliimarisha kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kujipatia mali. Angalia kwenye Matendo 8 ya Mitume mstari wa 14 mpaka 22, mtu mmoja ambaye alitaka kutumia nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yake akitamani kujipatia mali na kujipatia umaarufu, mitume walimkemea. Ni lazima kanisa tukemee na tufundishe ya kwamba Mungu anapokutumia katika karama ambazo anaweka ndani yako, hii kweli lazima uielewe ya kwamba nia sio kujinufaisha wewe, nia ni kujenga ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ukijengwa na kuimarisha, Mungu atayatazama maisha yako na kukusaidia. Haleluya. Tunaenda pamoja eh? Okay, tusome. Biblia inasema, basi mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia kuwa Samaria wamelipokea neno la Mungu, wakawatuma Petro na Yohana waende huko. Nao walipofika wakawaombea ili wampokee Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajawashukia hata mmoja, ila wamebatizwa tu katika jina la Bwana Yesu. Yaani Wakristo walimwamini Yesu, lakini wakawa hawajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mitume wakatamani watu wale kuwaombea ili wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Mstari wa 17, ndipo Petro na Yohana wakaweka mikono yao juu ya wale waliobatizwa, nao wakapokea Roho Mtakatifu. 18, Simoni alipoona kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu, mitume walipowawekea mikono juu yao, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayeweka mikono yangu juu yake apate kupokea Roho Mtakatifu. Unaiona hiyo shida eh? Anataka kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ili karama za Mungu zifanye kazi ndani yake kama mitume, akiwa na nia isiyo sawa sawa. Nia ya mtu isipokuwa sawa, jambo analolitenda haliwezi kuhesabiwa kuwa sawa. Unanielewa vizuri eh? Na ndiyo maana katika maisha usipime nia njema ya mtu kwa kuangalia uzuri wa jambo analokutendea. Nia ya moyoni isipokuwa sawa, haijalishi analolitenda linaonekana kuwa sawa kiasi gani, usikubaliane nalo, usikubaliane nalo, usikubaliane nalo. Mabinti zangu, mtu hata akionyesha nia ya kukupenda na kukuletea zawadi na kukupa pesa, kama ukigundua nia yake ya moyoni ni anataka alale na azini na wewe, achana naye, pita hivi. Umenisikia nilichokisema? Mwambie binti mwenzako pita hivi. Nia isipokuwa sawa sawa, kinachofanyika hakiwezi kuwa sawa. Tumeelewana kwenye kweli hizo mbili. Twende tukaangalie sasa aina za karama za Roho Mtakatifu. Aina za karama za Roho Mtakatifu. Katika maandiko Biblia inatuonyesha ya kwamba inataja karama 9 za Roho Mtakatifu ambazo ndizo zinafahamika sana. Karama 9. Lakini karama hizi tunazigawanya katika makundi makubwa matatu. Na leo tutaangalia kundi la kwanza ambalo ndani yake limebeba aina 3 za karama, na kwa Jumapili hii nitafundisha karama moja tu katika undani wake, then tutaendelea kuchambua karama zingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo zipo karama 9 za Roho Mtakatifu ambazo tunazigawanya na kuzimega kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza katika makundi hayo matatu ya karama 9 zinaitwa karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Leo tutaangalia kundi la kwanza, zinaitwa karama za ufunuo. Katika karama za ufunuo ndani yake tuna karama 3. Kuna karama ya neno la hekima. Tuna karama ya neno la hekima ndani ya kundi la kwanza ya karama za ufunuo, karama za neno la hekima. Lakini pia tuna karama ya kupambanua roho. Tutaziangalia sana hizo kadri siku zinavyokwenda, Katika jambo hilo. Angalia Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8. Mstari wa 8b. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8b anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa. Sema neno la maarifa. Sema tena neno la maarifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo karama ya kwanza tutakayoitazama ni karama ya neno la maarifa. Karama ya neno la maarifa sio matokeo ya kusoma sana neno la Mungu, wala sio matokeo ya kuwa na kulielewa sana neno la Mungu, wala sio matokeo ya kuwa umepita chuo cha theolojia. Haina uhusiano na kiwango cha uelewa wako katika kulisoma neno. Haina uhusiano wa kupokea kwa sababu wewe unasoma sana maandiko na yamekukaa moyoni. Ni karama ya Roho Mtakatifu mwenyewe ambayo mara nyingi huwa anaiachilia ili kutatua jambo ama kuonesha jambo ambalo kwa akili na ufahamu wa kawaida jambo hilo lisingeweza kujulikana au kufahamika. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Inaitwa karama ya neno la maarifa. Haleluya. Naomba tukaangalie faida za karama ya neno la maarifa. Tutaona kwa mifano mingi hapa ya kutosha ambayo itakusaidia. Faida za karama ya neno la maarifa. Mungu anapoachilia karama ya neno la maarifa au neno la maarifa linapofanya kazi kwenye maisha ya Mkristo, Mkristo anafaidika na nini? Mungu anamfaidisha na kitu gani? Ndicho hasa tutakwenda kuangalia. Jambo la kwanza, faida ya kwanza, husaidia kuweka wazi. Karama ya neno la maarifa huweka wazi vizuizi vinavyokwamisha. Huweka wazi vizuizi vinavyokwamisha au vinavyochelewesha hatua za maisha ya mwamini. Huweka wazi vizuizi vinavyokwamisha au kuchelewesha hatua za maisha ya mwamini. Moja ya kazi ya karama ya neno la maarifa ni kushughulikia vizuizi ambavyo vinamchelewesha au vinamzuia Mkristo katika hatua zake kwenye maisha. Utaangalia Yoshua sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Yoshua sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 12 na mstari wa 16 mpaka wa 25. Yoshua 7 1 mpaka 12 na mstari wa 16 mpaka 25. Neno la Mungu linasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. 2. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. 3. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3, wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Nitulie hapo kabla sijaendelea mstari wa 4. Ilikuwa ni wakati ambapo Israeli wamevuka kuishinda mji wa Yeriko. Yeriko ulikuwa ni mji mkubwa kijeshi, ni mji mkubwa kiusalama. Wameishinda Yeriko kwa nguvu ya maongozi ya Mungu kupitia makuhani. Wanaelekea mji wa Ai ili waupige na kushinda, kuielekea hatima yao. Nisikilize, katika kila safari ambayo utaianza kuelekea hatima ambayo Tayari kupokea ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Ni watu wa vita katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi ndio huwa wanapokea majibu ya hatima ambazo Mungu ameahidi kwenye neno lake. Kwa hiyo mji wa Ai ukawa mbele yao, akatuma wapelelezi. Wapelelezi wakaenda wakauchunguza mji wa Ai, wakarejesha taarifa, wakasema mji wa Ai ni mdogo kwa ukubwa wake ukilinganisha na Yeriko. Hakuna sababu ya kutumia rasilimali nyingi sana kwenda kushindana na watu hawa. Wanajeshi kama 2000 3000 hivi. Umeona hiyo lugha alisema 2000 3 hivi. Wanatosha sana, wanatosha sana. Okay. Na hapa naomba ujifunze kitu kabla sijaendelea. Kila jambo unalotaka kufanya kwenye maisha yako, hakikisha una taarifa za kutosha zitakazokusaidia kutumia rasilimali sawasawa na uhitaji unaotakiwa. Usifanye jambo lolote kwenye maisha usipokuwa na taarifa. Mungu anafanya kazi katika nguvu ya taarifa. Ni kiwango cha taarifa ulizo nazo kitaamua kiwango cha rasilimali na uwezo wa ushindi katika jambo unalolifanya. Usifanye biashara ukiwa hauna taarifa. Usijiridhishe na watu wakikwambia tukiuza matikiti tunapata pesa. Usiridhike kukwambia tu, fanya tafiti za kutosha. Tunaelewana eh? Asikwambie mtu huyu binti ameokoka sana, anampenda Mungu na anaimbaga kwaya kanisani, ukimwoa atakuwa mke mzuri. Usijidanganye kijana wangu, kuwa na taarifa za kutosha, jiridhishe inavyotakiwa. Wakina Delila wapo na watakudelila kweli kweli, hutaamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaambiwa watu hao ni wachache, ni mji mdogo, hauhitaji nguvu nyingi zaidi. Ona kilichotokea, wakatuma watu, mstari wa 4. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakapiga huko kwenye materemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Wakashangaa, tumeenda kushambulia mji mdogo wa Ai tuliopeleka askari wachache, imekuwaje tumeshindwa vita? Imekuwaje hatua zetu zimezuiliwa? Nini kimetokea? Nisikilize, ukitaka kufanikiwa kwenye eneo lolote la maisha, jifunze kujifanyia tathmini na kutafuta sababu iliyozuia hatua zako katika eneo husika. Tunaelewana eh? Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Wakashangaa, wakapigwa. Okay. Mstari wa 6, Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. 7, Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Mstari ule wa 9, maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi watasikia habari hii jina letu katika nchi, nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Yoshua anamlalamikia Mungu, kwa nini umetufadhaisha? Kwa nini umelidhalilisha jina lako? Nisikilize, kila eneo kwenye maisha yako unaposhindwa, haudhaliliki wewe tu, anadhalilika Mungu uliyempokea kwenye maisha yako. Na ndiyo maana katika kila jambo unalolifanya kwenye maisha kama Mkristo, hakikisha linaachilia ushindi wa Mungu ili Mungu apewe heshima anayostahili kama Mungu. Tunaelewana vizuri eh? Yes, akaanza kulalamika. Mungu akamwambia Yoshua, tulia, Yoshua tulia. Mungu anaanza kuachilia neno la maarifa. Ona sasa kwenye mstari wa 10 ambapo karama ya neno la maarifa inaanza kufanya kazi. Biblia inasema, Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? 11, Israeli wamefanya dhambi, naam wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na Kupitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele za adui zao, wakawapa visogo adui zao kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Mungu anaachilia neno la maarifa, anamwambia kilichowazuia hatua zenu katika vita ni kwa sababu kuna dhambi imefanyika. Kuna mtu katikati yenu amechukua vitu ambavyo mimi Mungu nilikataza na havikufaa kuvichukua na amevificha. Neno la maarifa linafichua kilichowazuia kwenye ulimwengu wa roho wasishinde. Kuna mambo kwenye maisha yako unahitaji neno la maarifa, maana umeomba kwa muda mrefu na mambo hayajabadilika. Umekemea na kufunga kwa muda mrefu, mambo hayajatokea. Unahitaji neno la maarifa kupitia Roho wa Mungu ili kufungua macho yako ya ndani yapate kuona tatizo ni nini, lipate kushughulikiwa ili kuashiria wokovu wa Mungu kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, unahitaji neno la maarifa ili uvuke kwenda zaidi ya pale ulipo. Unahitaji. Kuna kitu kimezuiliwa ambacho macho yako hayaoni. Unajaribu lakini huoni kwa nini siendi. Kuna watu wanajaribu biashara wanashangaa, wengine wakiendelea wao wanafunga. Kuna watu wameingia kwenye ndoa, wakati wengine wakiwa na furaha, anashangaa ya kwake kila siku ni shida, na ameomba na ameomba na ameomba. Kuna watu wanashangaa kazini, wakati wengine wakipewa promotion, wakipewa nafasi za kwenda kusoma, anaambiwa unafanya kazi kwa bidii, lakini haruhusiwi kupanda. Anashangaa wala hapewi nafasi ya kwenda shule kuongeza elimu, lakini kila siku wanamwambia unafanya kazi vizuri. Neno la maarifa kazi yake ni kufichua yaliyo sirini, kitu ambacho kinakuzuia, kile ambacho kinakufanya ushindi ambao Mungu ameahidi kwenye neno lake usikipate. Linakupa picha alafu linakuweka wazi ili uweze kushughulikia. Tunaelewana vizuri? Unaanza kunielewa namna hiyo karama inavyofanya kazi. Mstari wa 17. Alipogundua hiyo shida, Yoshua akaanza kuifanyia kazi. Mstari wa 17, akazisogeza jamaa za Yuda, akaitwaa jamaa ya Wazera, akaisogeza jamaa ya Wazera mtu kwa mtu. Zabdi akatwaliwa, akachukua kabila ya Yuda. Yoshua akaanza kuchukua koo moja baada ya nyingine. Baada ya hapo, Roho wa Mungu anamwelekeza, anaanza kutafuta aliyesababisha na jambo hili likatokea ni nani. Karama ya neno la maarifa inamwambia ya kwamba kuna tatizo na lazima tuanze kulishughulikia. Tatizo liko wapi? Mlipozuiliwa ni wapi? Biblia inasema Yoshua akamwambia, mstari wa 18, akawasogeza watu wa nyumba ya mmoja mmoja, Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda akatwaliwa. Katika wote akamfikia Akani. Roho ya ile karama ya neno la maarifa inafanya kazi. Alipofika kwa Akani akamwita. Mstari wa 20 wa 19, Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usilifiche. 20 Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. 21 Nilipoona katika nyara joo nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabali ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katika nyumba, katika hema yangu, na ile fedha chini yake. Neno la maarifa likampeleka mpaka kwenye mtu aliyesababisha. Akampata Akani ambaye ndiye alikuwa anazuia ushindi wa taifa la Israeli. Kuna vitu kwenye maisha haviwezi vikasogea. Unahitaji Mungu aachilie neno la maarifa kupitia Roho wake ili ushughulikie sababu, na ikishughulikiwa tu unapiga hatua. Aliyekuwa amesababisha, amefanya kwa siri, neno la maarifa lilimweka wazi. Mstari wa 25 nitaruka hapo, Biblia Inasema, Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Ukienda kwenye Yoshua sura ile ya 8 utakuja kuona namna ambavyo walirudi tena kwenda kupigana na watu wa Ai na wakawashinda. Kwa hiyo neno la maarifa lilifichua kilichozuia hatua zao za kupata ushindi kwenye kuielekea hatima yake. Inua mkono wako, sema maneno haya pamoja nami. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, nifunulie kujua na kufahamu kupitia neno la maarifa kila kizuizi kinachozuia hatua za maisha yangu kwenye eneo lolote, nipate kujua na kulishughulikia kwa njia ya maombi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji neno la maarifa, karama ya neno la maarifa ili kujua. Faida ya pili ya karama ya neno la maarifa, hutusaidia kuishi maisha ya uhakika pasipo kubahatisha. Ndio, karama ya neno la maarifa linatusaidia kuishi maisha ya uhakika pasipo kubahatisha. Nisikilize vizuri. Watu wengi katika ulimwengu tulio nao mnaishi maisha ya kubahatisha. Yaani unajaribu kufanya hichi na kile na kile, unapoteza muda, unapoteza rasilimali na haupati malengo unayotamani kuyapata kwenye maisha yako. Maisha ya kubahatisha yanasababisha muda wako kutumika vibaya. Maisha ya kubahatisha yanasababisha rasilimali zako kutumika vibaya. Kumbe tunahitaji neno la maarifa litakalofunua uelekeo sahihi tunaopaswa kwenda kwenye maisha ili kuto kupoteza muda wa kuzurura. Kuna watu mnazurura sana kwenye mahusiano, mnazurura.
Haleluya.
Labda huyu atanioa na yule naye unajaribu tena, mnazurura. Labda huyu atakuwa mke wangu, labda huyu atafaa kuwa, mnazurura. Kuna watu mnazurura kwenye biashara, unajaribu hii labda itanitoa, unajaribu hii labda itanifanikisha, unazurura. Unahitaji neno la maarifa, Mungu aoneshe uelekeo sahihi ya kwamba njia ya kwenda ni hii, ili usipoteze muda na rasilimali katika njia unayoiendea. Tunaelewana eh? Sitaki kwenye kanisa hili niwe na washirika wazururaji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia Samueli wa kwanza 9. Uone namna ambavyo neno la maarifa linasaidia kutoa uelekeo sahihi na uhakika unaotusaidia kuto kuishi maisha ya kubahatisha. Samueli wa kwanza 9:1 mpaka 10, alafu tutaangalia mstari wa 18 mpaka wa 20 kwa haraka. Biblia inasema, basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin, jina lake akiitwa Kishi mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini. Biblia inaeleza mambo mengi hapa jamani wetu. Sawa. Mtu shujaa mwenye nguvu, mstari wa pili, huyo Kishi. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli. Sema Sauli. Kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwa mtu mzuri kuliko yeye, tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko wote. Nisikilize, Biblia ina recognize uzuri aliyokuwa nao mfalme Sauli. Jifunze ku appreciate watu wengine, kama mzuri wake unawaambia wewe mzuri. Jifunze kama Mungu ana appreciate, ana acknowledge, wewe ni nani? Mwambie jirani yako, jifunze kuwakubali wengine kama unavyojikubali mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema jamaa alikuwa ni very handsome. Ndio. Mstari wa 3. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Punda walikuwa wamepotea.
Nisikilize, unachokitamani kisipopatikana, utaishia kuishi maisha ya kuwa mzururaji. Ndiyo maana unahitaji Mungu aachilie neno la maarifa kwenye eneo husika la maisha yako ili usipoteze muda kwenye kuzurura. Mstari wa 5, hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Wamezurura we, wamechoka. Ukisikia wale watu wanasema wanaume bwana, mimi waga najua tu jambo la kwanza, amezurura sana. Yaani wale kimsikia mtu tu anaongea hiyo kauli najua tu mzurulaji huyo. Kashazurura sana.
Tena anasema wote ni sawa.
Anazungumza uzima mchungaji anasema tena, huwa wanamalizia wanasema wanaume wote ni sawa. Amejuaje kuwa sawa? Amezurura. Na alichokitarajia hakijapatikana. Okay. Anasema naye akamwambia, mstari wa 6, tazama mji huu una mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kabisa. Mstari wa 7, ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angali kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha miongoni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Mstari wa 8, yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie njia yetu. Mstari wa 9, hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Mtumishi wake akamwambia, twende, kuna mtu wa Mungu kwenye mji huu, anaweza kuwa na neno la maarifa la kusema kwa habari ya kuzurura kwetu. Tumezurura sana, twende tukapate neno la maarifa litakalotuambia ni uelekeo gani tunaweza tukaenda. Akamwambia, sina sadaka ya kwenda nayo, siwezi kwenda kwa mtu wa Mungu mikono mitupu. Akamwambia, nina fedha kidogo hapa, twaweza kwenda nayo. Mstari ule wa 18, ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? 19, Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula chakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote uliyo nayo moyoni mwako. 20, na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Neno la maarifa likamwambia, umezurura sana. Wakati unaendelea kuzurura, nakwambia hivi, punda uliokuwa unamtafuta ameonekana. Acha kuzurura Sauli, ulichokuwa unakitafuta kimeshapatikana, kiko nyumbani. Fanya lile ambalo Mungu amekuleta likutie mafuta, sema rudi nyumbani kwenu ukaendelee na mambo yako, kamtumikie Bwana sawa sawa na kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Tunazurura sana. Mwambie jirani yako, tunazurura sana. Mwambie tena, tumezurura sana. Mwambie unahitaji neno la maarifa ili usizurure tena. Amen.
Haleluya.
Roho Mtakatifu mzuri sana. Na mimi tu nina mizururo yangu tu nishawahi kuzurura nayo, najua. Naomba nisiseme sana. Haleluya. Nisiseme sana bwana, kuna mtu ananitazama hapa. Faida ya tatu ya neno la maarifa. Neno la maarifa hutusaidia kufahamu mambo ya sirini. Neno la maarifa hutusaidia kufahamu mambo ya sirini. Wafalme wa Pili 6 mstari wa 8 mpaka wa 12. Neno la maarifa au karama ya neno la maarifa hutusaidia kufahamu mambo ya sirini. Wafalme wa Pili 6:8 mpaka 12. Biblia inasema, Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Ona hili jambo kabla sijaendelea. Mfalme wa Shamu alikuwa anafanya vita na Israeli, akawa anaweka mitego yake ya maeneo ambayo atawashambulia askari wa Israeli. Kila wakati akipanga mambo yake sirini, Mungu anaachilia neno la maarifa kwa Elisha. Elisha anakwenda kumwambia mfalme ya kwamba limepangwa jambo sirini mahali ambapo watafanya mashambulizi juu ya maisha yako. Ninaomba usipeleke vikosi vya majeshi kwenye njia hiyo. Unaona hilo jambo? Nisikilize. Maisha yamejaa mambo mengi sirini. Kuna wakati adui anaweza akapanga mitego ya ajali sirini. Anaweza akapanga mtego wa mauti sirini. Anaweza akapanga mtego wa kuhakikisha unafungwa na kuingia jela sirini. Anaweza akapanga mpango wa kuhakikisha ndoa yako inaharibika sirini. Ana uwezo wa kupanga mipango ya kuhakikisha unanyimwa kazi sirini. Unazunguka na vyeti na hauoni matokeo na una GPA nzuri na unajua. Ana uwezo wa kutega mitego sirini. Kila mahusiano unayoanza unashangaa una break up. Sirini. Mitego sirini. Anaweza akaweka mtego sirini, ukiukwaa ule mtego unashangaa kazi unafukuzwa, hata wewe mwenyewe uelewi umeingiaje kwenye mtego, ndio umenaswa sirini. Anaweza akatega mtego wa maisha yako ya ujana sirini. Nimewaona watu wengi ambao nawafahamu ambao waliingia kwenye mahusiano kama mahusiano, kumbe ndani yake kuna mtego wa mauti, wanakuja kushtuka wana ukimwi. Mtego ulitegwa sirini. Moja ya kazi ya neno la maarifa ni kutegua mtego ya sirini. Unaweza ukatamani kuolewa, unaingia kwenye ndoa kwa haraka na mtu ambaye ni mtego sirini. Maisha yako yote unaishia kwenye majuto. Mtego utegwa sirini. Moja ya kazi ya neno la maarifa ni kufunua mitego na mambo yaliyotegwa sirini kwa ajili ya maisha yetu. Tunahitaji neno la maarifa lenye kutuambia ni njia gani tunapaswa kuipitia ili tuweze kushughulikia mambo yaliyotegwa sirini. Kwa hiyo akawa anaambiwa ya kwamba usipite njia fulani, kuna jambo. Wanapanga mipango sirini, Mungu anafichua malengo yao sirini. Mstari wa 10, mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Kila walikuwa wakipanga mitego yao kulishinda taifa la Israeli mahali fulani, kuwashambulia, wanashangaa Mungu anaachilia neno la maarifa, hawapiti huko, wanabadilisha uelekeo, sio mara moja wala sio mara mbili. 11, Basi mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu. 11, basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Anasema inawezekana katikati yetu kuna msaliti. Kuna mtu tunapopanga mipango ya kushambulia Israeli na kuweka mitego yetu, anaenda kutoa taarifa. Hawajui ya kwamba Roho wa Mungu kwa karama ya neno la maarifa ana nguvu ya kufunua na kueleza mitego iliyotegwa sirini. Mungu anajua ya sirini. Haleluya, haleluya. Mstari wa 12, mmoja wapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Yaani mipango ya sirini anamwambia kwa karama ya neno la maarifa. Mungu huwa anamwambia Elisha, na akimwambia tu jamaa anawaambia watu wake. Kwa nini? Karama ya neno la maarifa inatusaidia kujua mipango ya sirini. Inua mkono wako sasa pamoja na maneno haya. Roho wa Bwana, nisaidie kufahamu na kuelewa na kushughulikia kila mitego Ya maisha yangu, nisaidie kuona kila mambo ya sirini ambayo adui amekusudia kwenye maisha yangu. Ndiyo, kuna wakati inawezekana Mungu ameandaa kusudi kwa ajili ya maisha yako ya kupandishwa kazi sirini. Mungu kabisa. Unashangaa adui anaanza kufanya vita sirini. Roho Mtakatifu anakuambia ya kwamba endelea kuliombea jambo hili, maana Mungu amekusudia kuachilia promotion kwenye kazi yako. Mungu amekusudia kufanya jambo kwenye biashara yako. Nisikilize, nikupe mfano mzuri tu. Huduma ya karama ya neno la maarifa, moja ya watu niliokutana nao na inafanya kazi ni mke wangu pia. Mara nyingi akiniambia jambo huwa linatokea, na akiniambia tuombe tunaomba. Hata wakati ambapo nilikuwa nimeenda kumchumbia, alikuwa ameshaambiwa wiki kadhaa kwamba anakuja, ni wakati. Na nilipofika tu alijua ya kwamba ndiyo yule ajaye.
Amen. Amina.
Alikuwa wakati huo yupo kwenye maombi. Mwanaume nikachomolewa nilikokuwa. Karama ya neno la maarifa ilimwambia endelea kuomba, huyu jamaa anaweza akaendelea kupigwa upofu akaili mawazo, mwite aje. Aha, amesema vizuri, huyu jamaa anazurura, mnyooshe aelekee kwenye uelekeo. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, ya sirini ni ya Mungu, anayajua vyema sana. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Biblia inasema, Matendo ya Mitume 5:1 mpaka 11. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Sema akazuia kwa siri. Sema tena, akazuia kwa siri. Okay, sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Yaani hawa watu wameuza vitu, wanataka kumpelekea Mungu sadaka, maana walikubaliana kiwango kitakachouzwa ndicho ambacho fedha ile atapewa nani? Mungu. Wamekubaliana kumdanganya Mungu kwa siri. Wamekubaliana kuwadanganya mitume kwa siri. Wamekubaliana na mke wake, hakuna aliyekuwa anafahamu, ni ya sirini. Kwa hiyo wameenda kanisani hekaluni, wakiendelea kuimba pale, tembea na Yesu, ametembea na Yesu, ametembea na Yesu, we, ame. Wanaingia vizuri kabisa kanisani. Ukiwaona ni kama wa kiroho, ni kama wanampenda Mungu, ni kama wameleta kwa uaminifu. Wamekubaliana kwa siri. Ona kazi ya neno la maarifa kilichotokea. Mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wake kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Neno la maarifa likaachiliwa kwa Petro na Roho wa Mungu, akamwambia watu hawa sadaka walioileta sio ile ambayo waliahidi mbele za Mungu, wamedanganya. Neno la maarifa likafunuliwa na Roho wa Bwana, akafunua yaliyo siri. Unaanza kuona umuhimu tunavyohitaji huduma hii kwenye maisha yako. Mungu afunue yaliyo sirini, kwa sababu kuna watu watakuja kwenye maisha yako, utaona ni kama watu wazuri na wanaofaa, kumbe sirini wamebeba milipuko ambayo ikikulipukia utakaa ukaamini. Mstari wa 4, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuza thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hamkumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa, yani akakata moto. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Mstari wa 6, vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Nani? Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. 9. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. 10. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia hayo. Karama ya neno la maarifa huwa inafunua yaliyo sirini. Angalia mfano mwingine, Yohana 4 mstari wa 5 mpaka wa 9. Yohana sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 9 na mstari wa 16 mpaka wa 19. Yohana 4:5 mpaka 9, alafu 16 mpaka 19. Biblia inasema, basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Yesu huyo sasa, mstari wa 6. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Sawa. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. 16. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Mstari wa 17. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. 18. Kwa maana umekuwa na wanaume watano, yani umezurura zurura sana, naye yule uliye naye sasa siye mume wako, hapo umesema kweli. 9. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Yesu amekaa kwenye kisima, ameshikwa na kiu, anataka kunywa maji. Mwanamke mmoja amekuja pale, anakuja kuchota maji. Yesu anafanya naye mazungumzo, alafu neno la maarifa linamjia ya kwamba moja ya eneo ambalo mwanamke huyu anahitaji msaada ni tabia yake ya uzinzi, imemtesa na kumsumbua muda mrefu. Yesu alikuwa hamfahamu. Roho Mungu wakati ule ule akamwambia, leta mume wako. Akamwambia sina mume. Akamwambia, sikiliza, hata huyu uliye naye sio wa kwako, na hao wengine watano umezurura nao. Neno la maarifa, neno la maarifa, neno la maarifa likafichua yaliyo sirini. Neno la maarifa. Mzazi, ukiruhusu karama ya neno la maarifa kufanya kazi ndani yako, utajua mambo mengi kuhusu watoto wako. Hawatakaa wakakudanganya. Hawatakaa wakakudanganya. Hawatakaa wakakudanganya. Mara nyingi huwa nawaambia watu, mimi ukiamua kunidanganya usije ukafikiri umefanikiwa. Jua tu kwamba nimefahamu kwamba umedanganya, ila nimenyamaza. Kama mnabisha muulizeni Agape, anajua. Huwaga anashangaa, anasema mchungaji inakuwaje? Namwambia ndio iko hivyo. Haleluya. Faida ya nne ya neno la maarifa. Faida ya nne, hutusaidia kufahamu yaliyo mbele na kuweza kuyakabili. Tutazungumzia faida hiyo ya nne ya mwisho na tutakuwa tumemaliza kwa kipengele hichi cha siku ya leo. Hutusaidia kufahamu yaliyo mbele na kuweza kuyakabili. Naomba tuangalie kitabu kile cha Luka sura ya 22. Luka 22 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na mstari wa 19 mpaka wa 24. Luka 22 1 mpaka 8 na mstari wa 19 mpaka wa 24. Luka 22 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na mstari wa 19 mpaka wa 24. Biblia inasema, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Mstari wa 3, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. 6. Akakubali, akatafuta Mstari wa 19 wa 8, akawaambia Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kula. Mstari wa 19 turuke hapo. Akatwaa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 20. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. 21. Neno la maarifa linaachiliwa. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. 22. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama alivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Tusubiri kidogo hapo kwenye mstari wa 23. Biblia inasema Yesu akawaita wanafunzi wake akiwa anasherehekea kwa ajili ya Last Supper, yuko pamoja nao. Biblia inasema neno la maarifa liliachiliwa mahali pale ya kwamba msaliti yupo katikati yao. Wanafunzi walijiona ya kwamba ni wamoja, lakini neno la maarifa liliwafunulia kujua ya kwamba katikati yao kuna msaliti. Ilikuwa ni ngumu mtu kujua. Wakina Yuda kuna namna wakiwepo katikati ya watu huwezi ukawaelewa. Kuwafahamu wasaliti ni ngumu sana. Kwenye huduma kuwafahamu wasaliti ni ngumu sana. Kwenye biashara kuwafahamu wasaliti ni ngumu sana. Kwenye ndoa na mahusiano kuwafahamu wasaliti ni ngumu sana. Ukiwaona ni kama watu wa kawaida, ni kama tuko pamoja, ni kama tunaunga mkono, kumbe wajumbe. Ilikuwa ni ngumu kwao kufahamu, lakini neno la maarifa lilifunua ile kweli na ya kwamba katikati yetu yupo msaliti. Neno la maarifa lilikuwa linaonyesha jambo ambalo limefanyika na lile ambalo linaenda kutokea, kwa sababu wakati huo Yuda alikuwa ameshapokea pesa, lakini alikuwa bado hajamkabidhi Yesu kwa wale watu. Neno la maarifa likafunua ili litakapotokea wanafunzi